Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na inshallah tunamalizia leo Surat Al Ma' Arij. Na jana tusimama katika aya hizi za 40 na 41. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun ala an nubaddila khayran minhum wama nahnu bimasbuqin. Na kwa hivyo leo tuendelea aya tatu zilizobakia insha Allah na kumaliza sura hii, Surat Al Ma' Arij. Fadharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusbin yufidun khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Na tulipokuwa tunaelezea hii aya ya kiapo na viapo vingi katika Qurani, na hii la uqsimu ziko, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, la uqsimu biyawm alqiyama, fala uqsimu bimawaqi' an-nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun adhim. Na hapa fa basi fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharib, kiapo kama tunavyosema siku zote ni kusisitiza yale yanayotajwa baada ya kiapo. Na hapa kusisitizwa kwamba inna laqadiruna ala an nubaddila khairan minhum. Naam, baada ya kiapo hichi fala uqsim, na tumesema la sio la linafi, la ya negative, la hii ya kutilia nguvu zaidi ya kiapo. Si kwamba anakataa kwamba haapi, bali anaapa na kutisita nguvu. Na la huenda ikawa wallahi hakuwa na haja ya kuapa Mwenyezi Mungu kwa mambo yalivyokuwa wazi kabisa, lakini amewapa basi kwa ajili ya kutilia nguvu hayo nataka kusema. Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi, na tumesema mashariki nyingi na magharibi nyingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja aina zote tatu kama tulivyoelezea jana. Aina mufrad singular, moja tu, Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhidhhu wakila. Rabbul mashriqi wal maghrib, ikiwa ni kwamba kitu kinaitwa mashariki, jinsi min mashariki chungu zima, lakini jinsi yake mashriq, makani shuruq shams, upande wa mashariki, eastern side, upande wa nini. Halafu wal maghrib, na opposite yake, kinyume chake, na upande wa magharibi. Fala uqsimu, la uqsim, hapa hamna la uqsim, rabbul mashriqi wal maghrib. Alipotaja moja ikaelezea maelezo kwa tauhid, la ilaha illa huwa. Tena basi umfanyie ndio nini, ndio mtegemea wako, mtegemeo wako. Fatakhidhu wakila, yeye mmoja tu, si yote mwingine. Kwa hivyo inapokuja mufrad, hali ndio hiyo, kwamba anakusudia kwamba nini ni peke yake, fardi. Wallahu fardun samadun ahadun wahidun ahad. Ndio kwa maana imekuja Rabbul Mashriq wal Maghrib kwa sababu ya mmoja, na Allah umpwekeshe, useme la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Na ilipokuja katika surati Rahman vitu vingi vimetajwa kwa mbili mbili tokea mwanzo. Alitaja as-samaa rafa'aha wadaa al-mizan wal ardha wada'aha lil-anam, alipotaja ash-shams wal qamar wan-najmu wash-shajar, ikiwa najm ni mti usiokuwa na vigogo, washajar mti mkubwa wenye vigogo uliosimama na kwenda juu, wanajmu alladhi yanjum min tahti al-ardh, yenye kutokeza chini ya ardhi najm. Kwa hivyo wanajmu.
Washajar, na ikataja nini? Na imetaja rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, mola mashariki mbili na mola magharibi mbili. Alafu akataja mambo mengi yanafuatia, maraja albahrain, bahari mbili, yattaqiyan bainahuma barzakhu la yabghiyan. Akataja waliman khafa maqama rabbi jannatan, pepo mbili, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Akataja min dunihima jannatan pia. Kwa hivyo ilivyokuwa lugha yote ya tathnia ya viwili viwili, kwa hivyo kati ya rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, hata iende sambamba pamoja na mfumo uliotumika katika surati Rahman. Kwa hivyo rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Fa basi bi kwa ai ipi katika alai neema zake Mwenyezi Mungu tukadhibani, mnazikadhibisha. Hata sanafuru lakum ayuha thaqalan, mbili mbili katika Rahman, al-ins wal jinn. Kwa hivyo mfumo ule umekwenda rabbul mashriqain, si bora, inapendeza zaidi, au sivyo, kuliko kutaja mmoja au wengi. Na ilipokuja masala hapa aya yetu hii ya 40 tunazungumzia ya nini katika Surat Ma'arij, fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharib. Hina mahali alqudra, alqudra alilahiyya, inaonyesha uwezo wake na wingi wa mambo, lazima dalili ya kuonyesha nguvu zaidi. Kwa hivyo rabbul mashariqi wal magharibi, fala uqsim birabbil mashariqi wal maghrib inna laqadirun. Qudra imetaka nini? Jamaa mashariki zote hizi Allah ndo mwenye kupandisha jua mashariki na kutulisha jua upande wa magharibi. Fala uqsim birabbil mashariqi wal magharib inna laqadiruna. Laqadiruna ala madha? Ukisimama katika aya inna laqadirun, hakika sisi Allah anasema laqadirun, bila shaka mwenye uwezo wa kila jambo. Khalas, imekwisha aya inna laqadirun, uwezo wa kila jambo. Tayib, na katika uwezo wake laqadiruna ala an nubadila khairan minhum, tunaweza kuwabadilisha tukaleta waliokuwa bora kuliko wao. Laqadiruna ala an nubadila khairan minhum, bora kuliko wao. Wama nahnu bimasbuqin, na unaposema kwamba sisi hatushindwi na jambo, wama nahnu bimasbuqin, kabisa hatushindwi, kila kitu tunaweza kufanya. Wama nahnu bimujizin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-hayyu wal-qayyum, mweza wa kila jambo. Na aliposema katika aya katika surati Al-Waqi'a kasema nini? Aliposema baada ya kutaja wanaoingia motoni kasema nini? Aliposema nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, si tumekuumbeni, basi kwa nini hamsadiki haya tunaeleza tunakuumbeni kuhusu yaliyokuja katika Qur'ani? Afara'aytum ma tumnun, hamuoni yale ambayo mnatoa maji yenu ya uzazi. Antum takhluqunahu, nyinyi mnaiumba nyinyi, am nahnu khaliqun, au sisi ndio wenye kuumba. Kasema nini? Nahnu qaddarna bainakum almauta, sisi ndiyo tumekuwekeni mauti yenu. Wama nahnu bimasbuqin, hapa akatumia neno hatushindwi, bimasbuqin, hakuna atakayetupita. Hii asli sibaka yusabiqu ni kwenda mbio na kushindana, nani atakayefika mwanzo? Sabiquna sabiqun, imeanza kule wama nahnu bimasbuqin, sura hii. Kwa hivyo hatushindwi, hatupitwi na mtu, bimaana hakuna atakayeweza kufanya jambo akatushinda sisi. Sisi tuko mstari wa mbele katika kile jambo. Kwa hivyo binadamu si chochote wala hawezi chochote katika yote tunayofanya mimi. Hatajua binadamu udhaifu wake na kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake mkubwa. Katumia wama nahnu bimasbuqin, kwamba hatushindwi. Kama hapa nini, wa inna laqadirun, sisi waweza kufanya kila kitu. Kinyume chake ma nahnu bimasbuqin.
Laqadiruna, kusimama hapa tunaweza kila jambo. Wama nahnu bimasbuqin, hakuna yote atayetushinda kwa jambo, na sisi ndio wenye kushinda katika kila jambo. Na akataka kuunganisha na nyingine, wama nahnu bimasbuqin ala an nubadila amthalakum, ili upate ile maana ya ukamilifu, hatushindwi kubadilisha. Ala an nubadila amthalakum, kuwaleta wengine badala yenu. Ndio hii aya inasema laqadiruna ala an nubadila khairan minhum, tunaweza kuwaleta bora kuliko wao. Katika Surat Al-Waqi'a kasema nini? Wama nahnu bimasbuqin. Hapa inna laqadiruna ala an nubadila khairan minhum wama nahnu bimasbuqin, hii kwa thabit, hii kwa nafi negative. Wama nahnu bimasbuqin, hatushindwi ala an nubadila amthalakum wa nunshiakum fi ma la ta'lamun, na kukumbeni nyinyi kwa umbo ambalo msilolijua. Subhanallah, nyinyi mnalijua vipi namna mlivyoumbwa mwanzo, sio? Walaqad alimtum an-nash'ata al-ula, walaqad alimtum an-nash'ata al-ula, bila shaka nyinyi mlikwisha jua umbo la kwanza. Basi nini nataka hapo kwa binadamu alipoambiwa na Mwenyezi Mungu akumbuke, azingatie, ajitizame yeye ni nani, anakwenda wapi. Falaula tadhakkarun, basi kwa nini hamkumbuki haya? Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala kasema katika aya hii 40 na 41 Surat Al Ma' Arij, fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi inna laqadiruna ala an nubaddila khairan minhum, Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha akaleta bora kuliko wao, khairan minhum. Binadamu dhaifu anajifanya jeuri, jeuri zake za faida gani? Allah anasema katika aya Surati Muhammad mwisho anasema wa in tatawallaw, na mkigeuka, yastabdil qauman ghairakum, basi ataleta qaum ghairakum, kaumu nyingine, watu wengine badala yenu, watu wengine badala yenu. Wa in tatawallaw, mkikengeuka, kigeuka, kifanya jeuri zenu mkapinga. Wa in katuma hajasema idha kwamba atafanya, kasema in ihtimal, ikiwa anataka kufanya anaweza. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghairakum. Basi halafu kisha hii kauli ya kumalizia aya na kumalizia surat Muhammad, thumma la yakunu amthalakum, thumma la yakunu amthalakum, watakuwa kama nyinyi watu mnastahili kwenda motoni. Ndio hapa akasema ala an nubadila khairan minhum, naweza kubadilisha bora kuliko wao, watu wenye kuamini, watu wenye kusimama mstari wa mbele. Wama nahnu bimasbuqin, hatushindwi. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuleta watu, na hivi wale walioamini namna gani walivyokuwa wamekamata dini na kuto kuhofu na jambo lote, jua jeuri za Makureshi na vitimbi vyao na adhabu zao, jua wale walioamini wanyonge na watumwa wafakiri, lakini walisimama. Mwenyezi Mungu kajalia wanaume katika watu waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rijal rijalun, wanaume kama alivyosema katika sura nini katika Surat Al-Ahzab, rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha yale ile ahadi waliotoa kumwahidi Mwenyezi Mungu, tulipokuja vita vya pili tutakuonesha ya Rabb tutafanya nini. Sadaqu ma ahadu alayhi, na fi'lan wakaonesha, sanuriyanna Allah, tutamuonesha Allah nini kitu gani tunaweza kufanya. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir, wengine wameshaondoka wameshakufa shahidi, wengine wanasubiri. Wama badalu tabdila, wala hawajabadilisha kitu. Rijal. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitaka kubadilisha anaweza. Ya Muhammad, maaka rijal, una wanaume, wanaume ruhbanu llail wa fursani nahar, usiku kama marahib, watawa, watu wa ibada kabisa, Wanaoabudu wakiinuka na kusujudu na kusimama katika sala zao, wanasema ruhbanu llail, kama rahib ruhban wale watawa, watu wa dini wa fursani nahar, mchana utafikiri sio wale wanyonge wakikaa wakinyenyekea wakilia kama watoto wachanga wanabembeleza kwa Mwenyezi Mungu, na mchana hakuna kama msimba bwana. Wa fursani nahar, ruhbanu llail wa fursani nahar ya Muhammad, waachie tu hawa, tukitaka tutabadilisha khaira minhum wama nahnu bimasbuqin. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wanaume washughulishi biashara wa chochote mbele ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kifika wakati wa sala mbio wanakimbilia kufanya ibada. Rijalun mu'minuna bika, wamekuamini ya Muhammad, hao waliobaki kidogo, lakini hao wengine wanaopinga hiari zao. Wewe una wanaume yafiduna biarwahihim, wanatoa fidia kwa roho zao kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kukulinda, kama Talha bin Abi Talha. Talha bin Abi Talha katika vita vya Uhud amemkinga Mtume na huku mikuki mishale yote katika mgongo wake mpaka anazimia. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, akutolea fidia babangu na mamangu ya Rasul. Nasiba al-Ansaria, mwanamke huyu alisimama kidete katika vita vya Uhud, anaona Mtume sasa anahujumiwa, akawacha manini hii kukaa akiwapitia wale wagonjwa wale wanaoanguka katika wanaumizwa, akaenda kuwapa maji, kuwatazama tazama, kuwafunga vidonda vyao walivyokatwa katwa. Basi aliwacha kila kitu, akamata upanga na mlinda Mtume. Kullama iltafaitu yaminan au ya shimala raaituha tuqatilu duni. Nasiba al-Ansaria, kila kiuka huku na huku namuona bibi kakamata upanga. Subhanallah. Ummu Habib, Habib bin Zaid, mumewe Bwana Zaid, huyu alipouliwa mwanawe na Musailima al-Kadhab akasema, Allah nitalipiza kisasi. Na siku ya vita vya Al-Yamama, baada katika fitna, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Musailima baada ya kusha kupigwa na kuuliwa, akaenda akamchomeka mkuki naye pia kufa. Ya adu Allah, umeniulia mwanangu. Alikuwa mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake. Atumin bi anna Muhammad rasulullah? Naam, naamini. Atumin anni Musailima rasulullah? Akamwambia naam, sikusikii, nsikii kata kata, kamathil kamuumiza sana. Huyu nani? Habib bin Zaid, mtoto wa Nasiba. Tazama mama mtu, mtoto mtu. Na aliposikia habari yake kwamba hal khuliqtu, nimekulea ila kwa ajili ya hili tu, uwe shujaa wa kusimama kwa ajili ya pepo za juu. Naam, wanaume kama wanavyosema, hum khalfuk, hum khalfuka fi salah wa amamuka fi alqital. Ya salam, utaona nyuma yako katika sala na mbele yako katika vita wakikulinda. Hum rijal, waachia hapo ambapo usitaka kuamini. Subhanaka ya Rab, hatta ala an nubadila inna laqadiruna ala an nubadila khairan minhum, tunaweza kuwabadilisha bora kuliko wao. Wama nahnu bimasbuqin, wala hatushindwi. Fadharhum yakhudhu, fadharhum yakhudhu wayalabu, wache tu wapige porojo zao na wacheze, hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun, mara papo tashtukia nini? Wakutane na siku yao wanaahidiwa. Innahum yarawnahu baida, sio la wallahi, wanarahu qariba, iko karibu sana. Fadharhum, ache, dharhum, wachie tu. Yakhudhu, alkhawdh fi shay, kwenda kuzama katika jambo na kushughulika. Na pia akasema alkhudhu pia maana kupiga porojo jingi. Fadharhum yakhudhu, aya kama hii aya 42 ya Surat Maarij utaikuta katika Zukhruf aya 83. Fadharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, wache tu waendelee na porojo zao, wacheze na michezo yao mpaka wakutane na siku yao wanayoahidiwa. Naam, alkhudh ziko aya kadha, lakini zinatosha kutaja aya hizi mbili. Fadharhum yakhudhu yal'abu hatta yulaqu, mpaka wakutane na nini? Yulaqu yawman, yawman, siku ambayo Allah waadahum bidhalika alyawm, Mwenyezi Mungu amewaahidi. Kwa hivyo imeshakuwa siku yao sasa, wameshaahidiwa, wanaijua sasa, lakini hawataki kuamini, sio kiama kinakuja. Basi Mwenyezi Mungu akasema yaumahum, siku yao, siku ya kuona mambo vipi watalipwa kwa jeuri zao na kibri zao na kukanusha kwao na kukataa kwao. Yaumahum, itakuwa siku yao. Basi wale alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, sanafrughu lakum, tutawacha kila kitu kwa ajili yenu tu, ayuha thaqalan, enyi insi wal jini, sanafrughu lakum, kwa ajili yenu basi, na hii siku yao tu basi. Subhanallah, hii humu hii ina maana kubwa sana. Fadharhum yakhudhu wayalabu hata yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, simaahidiwa hii siku yenu tutakuahidini, tutakufanyeni hisabu siku kama miaka 50,000. Yawmahum alladhi yu'adun, wanaahidiwa wenyewe wanakataa, sio wanaambia wayaquluna mata hadha alwa'du, tuambie basi tena, wanajibu basi mata hadha alwa'du in kuntum, in kama nyinyi kweli mnasema kweli. Yani in hii maanake hamna hata chansi ndogo, probability ya kwamba nyinyi mnasema kweli. Astaghfirullah, in kuntum sadiqin. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, Allahumma salli ala, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake, in kuntum sadiqin. Na kuna umma wote ulikuwa bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na tabiina wake. Ndio wallahi. Rabbana ighfir lana walladhina sabaquna bil iman, rabbana ighfir lana walladhina sabaquna bil iman. Tayib, hapa yaumahum alladhi yu'adun yawma yakhrujuna, tena naichambua sasa ya siku. Yawma yakhrujuna min alajdathi siraa, yakhrujuna min alajdathi, qubur imegeuka nini? Ajdath sasa. Alajdath, kuna yule mmoja alisema kwamba wanabadilishwa kutokana na makuburi wanatiwa kwenye ajdath, halafu ajdath wanaletwa, kasema anavyosema. Lakini kauli kama Dr. Fadhil Samurai anapoelezea ajdath, maana kwamba hakuna pahala palipotumika neno ajdath ila kuonesha ile kutoka kwenye kaburi na kukimbilia, yansilun ila rabbihim yansilun, na ile kule kutoka kwa mbio hajijui wanaelekea huko, man ba'athana min marqadina, hadha ma wa'ada arrahman. Kwa hivyo wanakimbilia wakula alajdathi, na hata kasema ajdath moja ni sababu za kutumika neno ajdath kwamba ajdath jadtha bimaana kutafuna nyama, madgh laham. Anasema hata nini, yakhrujuna waqad madhaqathum ad-dahr, wakati umetafuna tafuna nyama yao yote, bakia mafupa yaliyokishaozeana. Alajdath jadth. Kwa hivyo mwanzo ilikuwa kaburi, inapotajwa kaburi ambazo aya nyingi kule kufa na kuzikwa katika ile sehemu chini ya ardhi, qabr, qubur. Alqubur inaonyesha utulivu, alajdath inaonyesha kubabaika, hawajui wafanye nini, na kutolewa katika kubur kwa hofu, hofu kubwa. Hiyo ndio ajdath. Kwa hivyo na aya zote zenye kutoka yakhrujuna hamna min alqubur, min alajdath. Kwa hivyo kutiwa kubur kutoka min alajdath. Subhanallah, yakhrujuna min alajdathi siraan, yansilun pia mbio, kaannahum ila nusubin yufidun. Hapa anafananisha kama kwamba nini, yunsibun, mbio mbio wanakwenda kama kwamba nini, wanakimbilia. Yunsibun nini, nusub, nasab, nasb, wala qiraat neno hili nusub jam, yani nasab au nasb, nusub. Na hii maana yake nini? Zamani walikuwa wanasema nusub, walikuwa wakifanya masanamu ya mawe wanaita nusub, na walikuwa wakiamka asubuhi Walikuwa wanatoka mabio kitu cha mwanzo na kwenda zao mpaka kwenye mawe haya walikuwa wakiabudia, na walikuwa wakichinja wanyama wao, alafu wakipaka ile damu katika mawe haya nusuba ile. Kwa hivyo wakasema wengine kwamba nusub ni mawe hayana sura ya binadamu wala sura ya kiumbe, bali ni jiwe tu nusub. Wengine wakasema nusub hii ya masanamu yenyewe, sasa iko sura ya watu wasema, lakini hiyo ndio maana nini hapa akasema kimbilia ndio kama ndio alama yao, wanaamka hatajaosha mtu uso uzuri anakwenda kuabudu kwenye nusub washirikina. Kwa hivyo kule kukimbia kwao asubuhi ndio ibada yao, saa alfajiri yao, astaghfirullah. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anatoa mfano, wenyewe washirikina wanajua, tunaambia sisi haya kana ila nusubin yufidhuna, wanakimbilia kwenye mfundo wao, sinakimbia nusub, yani kama mfundo hapa mguso, haya ndio pala pao wanapokimbilia mwanzo. Kwa hivyo haiwezi kupigwa mfano kama huu, ila kwamba jambo hili ndio lilikuwa likitendeka wakati wa ushirikina, au sio? Kaannahum, Mwenyezi Mungu anapiga mfano kama kwamba wao sio kwamba wanakimbilia wajua wanakwenda wapi, ila nusub, wanapokwenda wanapajua hapo pale wanapoabudu. Ibada yao kubwa ilikuwa kwenda kwenye jiwe, khalas washamaliza ibada ya siku ile imekwisha, au sio? Hakuna la sala tano wala nini, hawataki kuamini. Wakiamka wanakimbilia ila nusubin yufidhuna, tena haraka wanakimbilia. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraa, na ile wanapotoka kwenye makaburi yao huku wakitoka sari' mmoja, siraa wengi, yakhrujuna siraan, yakhruju sari'an, yakhrujuna siraa, wakitoka wao kwa wingi, kwa spidi. Mfano wake spidi inaonyesha kukimbilia kwenye nusub zao zile maabidi zao wanazoabudu kama mawe hayo, walikuwa wanakwenda kwa spidi, wawai mbio mbio ibada yao. Kimbia sisi kama jamaa sikupite, lakini wao kwenda kuabudu kulibusu juu ya astaghfirullah. Kaannahum ila nusbin yufidhuna, wanakimbilia. Khashi'atan absaruhum, khashi'atan absaruhum, hapa inarudi nini? Baada ma yakhrujuna min ajdath, baada ya kutoka kwenye makaburi utaziona nyuso zao. Khashi'atan absaruhum, macho yao yatainama. Tarhaquhum dhilla, fedheha itawafunika. Wujuhu yawmaidhin, wujuhu yawmaidhin alaiha ghabara, imejaa nini? Zimejaa vumbi, zimesawijika. Tarhaquha qatara, machofu yamechoka mijiso yao hiyo siku hiyo. Tarhaquha qatara. Na hapa irhaq, sisi tunatumia neno nini? Irhaq bimaana mtu kuchoka, taabani. Irhaq unasema tarhaquhum dhilla, lakini hasa kuwafunika maanake pia kila sehemu imewafunika, hasa mafedheha kubwa, udhalilifu mkubwa. Dhalika alyawm alladhi, kule yaumahum yauma yakhrujuna, dhalika alyawm, aya zote tatu hiyo siku moja. Dhalika alyawm alladhi kanu yuadun, alwahidiwa. Tunaposoma sisi katika sura nini, sura hal ataka hadithu ghashia, wujuhun yawmaidhin khashia, nyuso zao siku hizo zitainama chini. Tunaposoma katika surat Naziati nasoma nini? Qulubu yawmaidhin wajifa, nyoyo zao siku hiyo zitapiga piga. Absaruha khashia, macho yao yatainama chini. Yes, walikuwa wanasema kwa maskhara, yaquluna aina lamarduduna fi lhafira aidha kunna idhaman nakhira, tutarejeshwa sisi, ati kweli tutarejesha kwenye hali ya mwanzo, fi lhafira aidha kunna idhaman, baada ya shakwa mafupa nakhira balia yalikushaoza. Ala, kama tarudi huko basi, qalu tilka idhan karatun khasira, basi takuwa kurejea kwetu kwa hasara, basi tutapata hasara. Basi sisi tazama kejeli hizo na jeuri zao. Nasema hivyo, fa innama hiya zajratun wahida, ukelele mmoja tu, nafkhu fi sur, fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira, mtaona mbele ya ardhi almahshar watasimama. Wallahi kila nikikaa nikisoma hizi aya za sura Taha, Allah anasema yaumaidhin, siku hiyo hiyo, yauma yakhrujuna min ajdasi ziraa yaumahum alladhi yuadun, Basi hiyo yaumaidhin yattabiuna daiya, watasikia mwenye kuita, baragumu linawaita. Yattabiuna daiya, nafkhu fi sur, malaika alopiga kipenga, yattabiu daiya, la iwaja lah, watakimbilia. Wa khashat laswat, sauti zao zitakuwa nini? Zitanyamaza kimya, zitatulia. Lirrahman, kwa mbele wa Rahman, sauti zao zote zitanyenyekea, zitamnyenyekea Rahman. Fala tasmau illa hamsa, fala tasmau illa hamsa. Wallahi hata nikitaka kusoma ikifika hamsa nashusha sauti, ndio kuonesha ile typical ile sauti ya hamsa, maana sauti ndogo ndogo, mchakato mchakato, mnong'ono basi, mnong'ono hamsa. Yaumaidhin, siku hiyo, la tanfau shafaa, hakitofaa kitu ila man adhina lahu rahman wa radhiya lahu qawla ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma wa anat alwujuhu lilhayyi alqayyum. Wa anat alwujuh, taziona nyuso zao zitakuwa vipi? Wa anat alwujuh, zitadhalilika nyuso siku hiyo, lilhayyi alqayyum, mbele ya yule aliyekuwa hai wa milele, alhayyi alqayyum wa huwa Allah. Waqad khaba man hamala dhulma, atahizika, atakuwa ameharibikiwa yule mwenye kubeba dhulma tele siku hiyo mbele ya siku. Haya, khashiat absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika alyawm alladhi kanu yu'adun, hiyo ndio siku waliokuwa wakiahidiwa. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Tumeshamaliza sura yetu, inshallah tunaendelea katika sura Nuh inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.